Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
He is a rising star. And in the blue corner, coming by way of South Africa, his name is Sibusiso Zigange. Sibusiso weighs in at 59.2 kg. Gentlemen, please face off. And face the test. Ladies and gentlemen, your co-main feature of the evening. Round of applause.
Thank you very much, Sibusiso, and welcome to Tanzania. By the way, tomorrow is the day. You're prepared after the weigh-in. Is this your comfortable weight, your dry weight?
Ibra, kesho nakwenda kucheza, labda tuambie kwa ujumla maandalizi yako.
Nachoambia kwamba Watanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class watu wapima uzito, kesho nacheza na South Africa. Katika kiupande wa kimazoezi ni train fresh, nikiwepo na teacher wangu Master Kinyogoli, nikiwepo na Captain Ugwa, na vile vile na watu walio ni support kuna Just Fit, vile vile kuna Kwisa, na vile vile kuna Bro Faraji Kasimu, wote wamechangia katika hili. Vile vile kuna mwanangu Madula, wote wamesupport katika hili. Kwa nasema kwamba nguvu ipo ya kutosha, sitowaangusha, na vile vile Tanzania sitowaangusha kwamba kuna kazi moja. Kesho ushindi upo na mengine ya Mungu, lakini ninachohakikisha kwamba kesho Tanzania stand up.
Je, unajisikiaje kucheza pambano kama hili kubwa la kimataifa kwa hapa nyumbani na kucheza na mtu kutoka nje ya nchi?
Nisikia fresh kwa sababu sio pambano la kwanza sasa kucheza kimataifa, mapambano mengi nacheza, kwa hiyo nishazoea. Kwa naona kawaida tu. Kwa hiyo kinachobakia tu kwamba kila siku muoneshe vitu vingine vipya. Vilivyopita nafuta vyote. Kwa hiyo kila siku zinakwenda, Ibrahim Class anabadilika. Na mimi nacheza mchezaji, napigana na mtu, jinsi anapokuja jinsi anavyopigwa. Kwa hiyo niko vizuri, tuombe Mungu.
Labda tutegemee anamaliza raundi ya ngapi? KO
Hizo amempigia ni surprise. Mchezo wangu kwa sababu kila mtu yuko makini. Kwa hiyo muda ile round ambayo atakaozembea yeye ndio muda utakaolala. Kwa hiyo sina kuahidi promise kwamba round ngapi atalala, hapana, lakini muda wote, dakika yote na kwa
Wewe kama wewe unamzungumziaje? Ameshapima pambano lake kwa ajili ya pambano lake siku ya kesho na anategemea kucheza mechi. Hali halisi kama unavyoiona, una kipi cha kuambia Watanzania?
Mimi napenda kuambia Watanzania kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, kama hivi tumefikisha siku hii ya leo hii ambapo kesho tunahitimisha, tunasema alhamdulillah. Kuhusu bondia yangu Ibrahim Class nimemwandaa vizuri pamoja na Master Kinyogoli mwenyewe Captain Ubwa, kwamba tumeweka fresh kabisa kwa maandalizi mazuri. Nadhani ukitembelea ukaona jinsi tumeweka ringi pale, kwamba nitakwambia kabisa kwamba hii imeshatosha kabisa. Kwa hiyo nasema kwamba Ibrahim Class yuko vizuri. Kesho ndo kama hivyo nilivyosema kwamba chakula kishawiva, inasubiriwa kupoa tu, kesho kiliwe. Kwa hiyo kesho tutakila, tutaangalia kwamba ni stendi inayofuata ni stendi ipi au kituo kinachofuata ni kituo kipi, kama hapa Tanzania, kama huko nje, tuko tayari kwa muda wowote.
Zaidi au inakupa changamoto?
Jimmy, hold on. Hold on again. Hold on, hold on. Habari jamani, tunaombeni utulivu huko nyuma. Tukipiga makelele hivyo tunashindwa kumaliza. Tuko live, kwa hiyo kuna watu wengine nyumbani wanatutazama pia. Kwa hiyo tunaomba tutulie, tukimaliza.
Let us keep the proceedings going. Thank you. Over to you, Jimmy.
Yeah, class, baada ya kupanda kwenye mizani umeona uzito wako ndio uzito wako wa kuingia ulingoni, sawa, uko comfortable kabisa, sio?
Ya uko fresh.
Ulipopanda kwenye mizani hapa, ndugu zetu waandishi wa habari na Watanzania walioko hapa wote, makelele, vifijo, nderemo na kushangilia, je, inakupa changamoto au inakupa motisha?
Hii inaonyesha kwamba sitowaangusha. Na hapa yani wananipa moyo, wananipenda. Kwa hiyo nitafanya kazi nzuri zaidi ya siku zote ambazo nilifanyaga. Kwa hiyo kwa kweli mkoa wa kula chakula kishaiva, kilichobakia ni kimepakua kipole, kesho kinaliwa.
Ibrahim Class, jamani, asante.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.